Karibu tupitie kurasa za mbele za magazeti mbalimbali hii leo, nini ambacho kimeandikwa Machi 9, na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa likisema siasa bila vurugu. Mbowe amweleza Rais Samia kuwa Chadema iko tayari kusamehe na kusahau mateso, aeleza magumu waliopitia, sakata la kina Mdee, Bawacha washusha nondo, rais azijibu akitoa matumaini. Atoa ahadi katiba mpya, na ni miongoni mwa mengi ambayo yalijiri hapa, akieleza kilio cha katiba mpya kimeendelea kusisitizwa mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan baada ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kumtaka asipuuze swala hilo, huku yeye akisema hata chama chake hakipingani na hitaji hilo.
Naam, tunaweza kusema jana ilikuwa ni siku ya kihistoria. Siku ya wanawake duniani ambayo imeadhimishwa kipekee kabisa, ilikuwa na ladha ya umoja wa kitaifa. Kwa mara ya kwanza katika historia ya demokrasia ya vyama vingi nchini Tanzania haijawahi kutokea rais na mwenyekiti wa chama tawala kushiriki tukio ama mkutano ambao umeandaliwa na chama cha upinzani na wakakaa wakazungumza pamoja na wakaelewana. Kwa hiyo naweza nikasema nimesikiza pia wachambuzi mbalimbali wakieleza hivi, lakini moja ambalo nimelichukua ni kwamba unajua mara nyingi katika siasa za nchi nyingi hata ambazo zimeendelea tunajua kunakuwa na pande mbili, upande wa rafiki na upande wa adui. Hakuna upande ambao unakuta iko hapo katikati.
Unaegemea
Kwa hiyo naweza nikasema labda hii ni aina mpya ya siasa ambayo Tanzania inaweza ikawa inawafundisha watu wengine kwamba wanaweza kufanya hivyo, kwamba kuna wakati ambapo wale watu ambao wanahasimiana kwenye siasa wanaweza wakakaa wakazungumza na bado wakaendelea, inabaki tu kushindana kwa hoja na sio kushindwa kukaa pamoja na kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusu nchi.
kimsingi.
Kwa hiyo jana ilikuwa ni siku muhimu.
Hilo likiwa ni kubwa.
Naam.
Naam, tuangalie tena mengine hapa. Ipo taarifa kuhusu simulizi ya Sheikh aliyefia gerezani, lakini ajali ya ua 10 Geita, 49 wajeruhiwa, na wanawake hawa wanavyong'ara kwenye mashirika ni miongoni mwa yale ambayo utayapata katika gazeti hili la Mwananchi, huku rai ikitolewa, wapeni nafasi wanawake waonyeshe uwezo wao.
Haya, tuangalie taarifa nyingine kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuweze kuona kuna nini. Nipashe inaandika Samia sibagui, wote ni wangu, na hapo akionekana akipokea tuzo ambayo imekabidhiwa na Freeman Mbowe aliyekabidhi kwa niaba ya Baraza la Wanawake wa Chadema BAWACHA. Mbowe asema kuna wahafidhina wasioitakia mema Tanzania, ni wale ambao wanatakiwa kubadilika, kwamba bana inawezekana Chadema na CCM wakakaa pamoja. Wanawake wa The Guardian wawakumbuka wagonjwa Mwananyamala, na mwandishi mwakilishi wa Nipashe kanda ya Ziwa fariki dunia. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amin. Mwandishi huyu wa Nipashe. Na tukiachana na Nipashe tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuweze kuona kuna nini. Baada ya Nipashe sasa ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo.
Tanzania mpya ndio kubwa, Samia andika historia ya kisiasa, ahutubia Chadema, ahimiza amani kujenga nchi, na kamati katiba mpya yaja. Chadema wampa Samia tuzo ya maridhiano, huku Mbowe akimsifu kwa kuliunganisha taifa. Lakini inaeleza zaidi kuwa alitamani kusikia Chadema wanataka nini, ajivunia ubunifu, maridhiano, kuliunganisha taifa, vyama visivutane na vizungumze ili taifa libaki salama. Asisitiza nchi itaendelea na maridhiano endelevu na aunga mkono kutorudi nyuma. Wachambuzi wa siasa wataja faida kuhutubia Bawacha, ni miongoni mwa yale ambayo utayapata hapa katika Habari Leo. Lakini taarifa nyingine zinasema Dr. Mwinyi hataki hasara mashirika ya umma, na waliokufa ajalini Geita wafikia 10.
Naam, na sasa tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuweze kuona kuna nini baada ya Habari Leo. Sasa ni Zanzibar Leo inaandika kuhusu Dr. Mwinyi, mashirika ya umma yajitathmini, atoa maelekezo ya uzalishaji wenye faida, ataka mabadiliko katika utoaji wa huduma, jamii ijenge utamaduni wa kupima afya, ni taarifa nyingine. Othman anasema viongozi komisheni wizi wa mazao pamoja na mifugo, changamoto za wanawake zitaondoka kwa kuungana. Maneno ya Rais Samia Suluhu Hassan. Taliban yatakiwa kuzingatia haki za wanawake katika hilo la kuadhimisha Siku ya wanawake. Ni gazeti la Zanzibar Leo kutoka kule visiwani Zanzibar. Tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine.
Majira inaandika uamuzi Rais Samia waipa somo dunia, Mbowe akunwa na Samia kwa kulinda makubaliano, Chongolo waipa maelekezo Wizara ya Mifugo nchini, Bawacha ya wachongea wanaopinga katiba, bodi ya bonde la Rufiji kulinda vyanzo vya maji, ajali nyingine ya ua watu 8 ya jeruhi 49, miaka miwili ya Samia na mafanikio ya shirika la wakala wa meli ni miongoni mwa yale ambayo utayapata hapo. Lakini uchumi wa Afrika Kusini umeanguka zaidi ya ulivyotarajiwa.
Hatumalizie sasa na Uhuru ambayo inaandika siku ya wanawake duniani haijapata kutokea, Chongolo aitaka wizara kufanya sensa ya mifugo. CCM Zanzibar yaonya wanasiasa wapotoshaji, wamiliki shule binafsi watii amri ya serikali. Puma Energy kuwapa nishati safi watu wenye ulemavu. Warundi 65 wahukumiwa kifungo kuishi nchini bila kuwa na kibali. Na hapo watapata kufahamu kuhusu jinsi serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ilivyofanikiwa kudhibiti mfumuko wa bei za bidhaa na maagizo ya Rais Mwinyi kwa mashirika pia ni miongoni mwa taarifa ambazo utazipata kwenye gazeti la Uhuru. Na ndivyo ambavyo tunakamilisha chapa za leo.